Unaenda na maji kwa nini?
Basi ni swali mzuri. Kwanza nilikuwa nimesahau hiyo mada yangu na ninataka kukufundisha mzee. Umeuliza swali mzuri sana. Hiyo ndio maswali tulikuwa tunataka, tunatarajia. Na hiyo maswali, unajua usafi ni sheria ya kwanza ya Mwenyezi Mungu. Unajua hivyo? Na Biblia imesema, nitakuonyesha kwa Biblia na nikuonyeshe katika Qur'ani. Tuanzie kwa Qur'ani kwa sababu mimi ni Muislamu, tunafuata Qur'ani. Mwalimu, nisomee 5:6 Qur'ani.
5:6, kitabu ni cha Qur'ani, Suratul Maida.
Mzee ako na maswali mazuri sana. Mzee ako na maswali mzuri sana. Ninawashukuru watu hapo wako na imani ya kuuliza maswali yenye tulikuwa tunataka sana. Haya, twende mwalimu.
Inasema 5:6 Suratul Maida inasema, enyi mlioamini,
Naam, twende. Mwenyezi Mungu anasema enyi mlioamini, Uislamu wameamini,
mnaposimama ili mkasali,
kabla mjaenda kuswali nyinyi Uislamu, twende
mnaposimama ili mkasali, basi osheni nyuso zenu,
twende. Wanatuambia kabla tuende kumwabudu Mwenyezi Mungu tuoshe uso zetu,
osheni nyuso zenu na mikono mpaka vifundoni
tuoshe uso zetu, tuoshe mikono mpaka vifundoni, na vichwa zetu tupake maji,
na vichwa na mpake vichwa vyenu, na osheni miguu yenu mpaka vifundoni,
twende na tuoshe miguu mpaka vifundoni, na
na mkiwa na janaba,
yaani tukikuwa na janaba, janaba ni Kiarabu. Ukisikia janaba katika Qur'ani ni Kiarabu. Kwa Kiswahili tafsiri yake ni kama mtu mwenye ameoa, ako na mke, wakafanya kitendo cha uzima. Hivyo kabla uende kumwabudu ama kuenda kutawaza, kwanza unaoga, kisha twende
na mkiwa na janaba basi ogeni, na mkiwa wagonjwa au mmo safarini,
twende na twende mbio. Tukikuwa wagonjwa, Mwenyezi Mungu hajatulazimisha lazima tunawe. Tukikuwa wagonjwa au tuko wasafarini na tumekosa nini,
au mmoja wenu ametoka chooni,
ama mmoja wetu ametoka chooni,
au mmeingiliana mme kwa wanaume kwa wanawake,
ama mmekutana mke na mke na mume
na hamkupata maji,
na tukakosa maji, labda ni dharura, hiyo ni dharura tu, fika hapo tukakosa maji.
basi
Sisi tunatumia maji kwenda ni usafi, kwa sababu maji ni uhai, kitu ya kwanza. Kitu ya pili, maji hiyo, kama maji ikikosekana duniani hakuna kitu yenye inaweza kuishi. Hiyo ndio nakwambia, hata sisi tumetoka kwa maji, maji ya baba na mama. Adam ndio aliumbwa kutokana kwa asili ya udongo, lakini sisi hao wengine tumetoka kwa maji. Ndio maji ndio usafi. Ndio maana hii sheria ya maji imekuja kwa ajili ya kufanya wanadamu viumbe vya Mwenyezi Mungu vikuwe visafi, ndio viende vikielekea kwa Mwenyezi Mungu vinakuwa safi, na ni sheria ya Mwenyezi Mungu katika sheria zile za Musa. Biblia nayo inasemaje? Mtumie nini? Sikia Biblia inakufundisha. Na kuanzia leo kila watu wa Keroka mjue kwamba watu wa Nyamira, watu wa Kisii, msikize kwamba Biblia inafundisha mtumie maji, na kama nadanganya ukuje kunionyesha. Inasema tutumie tishu kwenda haja. Nisomee Waebrania 9:10.
Kitabu ni cha Waibrania
9:10. Niwafundisha hapo, soma inafaa. Na mzee wangu nashukuru sana kuuliza swali kama hiyo. Hiyo ndio inafaa tuanzie kwanza kufundisha watu wajue usafi. Mwenyezi Mungu anapenda safi. Wewe ukipenda uchafu ujue Ibilisi ndiye anapenda uchafu. Na nitakuonyesha kwa vitabu.
inasema,
Twende.
inasema kwa kuwa ni sheria za jinsi ya mwili tu.
Naam. Hebu mpatie kipaza sauti. Mzee wangu, umesikia? Inasema Biblia inasema ni kwa kuwa sheria jinsi ya mwili tu. Ukisikia tu maana yake hakuna kingine zaidi hapo. Ni sheria ya mwili, ya mwanadamu, ya mnyama, sheria. Tupende?
Aya, la mwisho sasa niende baba.
Angoja kidogo, ngoja wamalize. Bado tujafika na kufundisha tu. Kisha alafu nikuulize swali hapo. Kwa hiyo Ngoja kidogo imalize andiko.
Inasema
Twende.
Inasema vyakula na vinywaji na kutawadha.
Vyakula na vinywaji. Mwanadamu akikula anaenda haja kubwa, akikunywa anaenda haja ndogo. Na kila mtu mwanadamu ako na tundu za kutoa uchafu katika mwili yake mbili, ya mbele na ya nyuma, na hizo zinafanya kazi. Isipokufanya kazi moja tu, lazima atakuwa mgonjwa, lazima atatafuta daktari atibu. Vyakula na vinywaji na
Inasema vyakula na vinywaji na kutawadha kwingine na kutawadha kwingine kwingine
na kutawaza kwingine na kwingine. Hapa ni Keroka na Kisii, hapa ni Nyamira Keroka na kutawaza na Kisii town. Kuna sehemu ngapi? Mbili ya kuondoa najisi katika mwili ya mwanadamu, kutawaza Keroka na Kisii. Twende.
Na kutawadha huku na huku ziliamrishwa hata wakati wa matengenezo mapya.
Unajua, nikisomea Wakristo hii watasema hiyo ilikuwa wakati wa zama zile, na Biblia inasema ni mategemeo mapya. Hata wa sasa lazima tufanye hivyo. Tusipofanya utakuwa umekosea, umevunja sheria ya Mungu. Inafaa utumie maji ukienda chooni, kwa sababu ni sheria ya Mwenyezi Mungu. Na kuuliza wewe, nikumbushe jina ulikuwa na Bernard, nasahau sana na Bernard, naelewa Bernard ni wengi sana.
Naitwa Bernard.
Bernard, ukikuwa na Mwenyezi Mungu anakuamurisha uende maji na maji kwa choo, jirani yako Bernard akakuona umebeba kibuyu kama hii, ukabeba hivi, unaenda kukuru kakara kukuru kakara, ukaingia katika ndani ya choo, anasema ukaingia na choo na maji, ukitoka atasema aje? Bernard amekuwa nani?
Muislamu.
Na Biblia inataka ukuwe nani?
Bernard.
Ukuwe Bernard, ukuwe Muislamu. Na Yesu akakupatia zawadi.
Dakika tu baba yangu, sitaki nitoe jambo ambalo mimi sijakubali.
Haya, haya, uko na swali? Umejibika kwa hiyo swali?
Hapo nitaenda kutafakari.
Sawa. Uko na swali lingine?
Sasa la mwisho kabisa baba, sitaki kuwapinga
Sawa. Hata sisi hatujakuja kupingana, ni kuelimishana tu, kufundishana
hapa, ni kuelezana ili tuweze kuwa na macho tuone.
basi.
Labda mimi nimekaa siku nyingi nikiwa kipofu.
Kweli. Na sasa huenda Mwenyezi Mungu akakufungulia.
Swali moja ndio, between Quran na Biblia, mafunzo yamo ndani yake ni yapi?
Sawa. Qur'an na Biblia.
Sababu Biblia ambayo nilifunzwa au naielewa kidogo, tunamjua Yesu Kristo yuko na bona katika sehemu ya Wakorani ama ya sehemu ya yenyu mnatoa Muislamu, mnasema mjui Yesu, mnajua amumjui Yesu, mnamuita mtume, sijui namna gani.
Naam. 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 Hatujui Yesu.
Sijaelewa dini lenyu.
Haya. Na Biblia inasema Yesu ni nani?
Mwana wa Mungu
Sikiliza swali.
Mwana wa Mungu.
ya
Uko na andiko uthibitishe.
nisomee, maana niko hapa unifunze
Oh, unataka ufundishe.
nijue huyu Yesu kweli ni mwana wa Mungu ama ni mwana wa nani?
Haya, mpatie kipaza sauti. Mwalimu, mzee wangu Bernard ameuliza vizuri, anasema ndio maana Uislamu tunawaambia hii mkutano inafaa tufundishe, tutoke katika misikitini tukuje barabarani, sokoni, kuwaelimisha Uislamu, watu wajue Uislamu. Unajua kuna propaganda ambao watu wanaelezanga kwamba Uislamu hawamjui Yesu, hawamjui Yesu. Hati wanasema wanamsingizia Yesu kwamba yeye ni mwana wa Mungu, yao wanasema yeye ni mwana wa Mungu ama ni Mungu, na sisi tunasema Uislamu ni mtume. Yesu alikuwa nabii na vitabu ndio vinasema, na sisi tumekuja kuwaelimisha Yesu ni nani. Wewe Yesu umesema katika Qur'ani hakututambui kweli? Yesu anasemaje? Nisomee Qur'ani 3, soma 3:40,
Na tano
soma kwanza 3:38.
3:38 inasema
Hiyo ndio mzuri kabisa.
Nimwambia hata Yesu sisi tunamtambua katika Qur'ani ni Bwana. Na ni kweli alikuwa mwanaume kidume. Sikia,
Inasema pale pale Zakaria akamuomba Mola wake,
Zakaria, Nabii Zakaria aliomba Mola wake, yani Mwenyezi Mungu, kwa maana alikuwa mzee sana.
akasema, Mola wangu, nipe kutoka kwako mtoto mwema,
Akasema nini? Mola wangu, nipe katika kutoka kwako. Zakaria anataka mtoto mwema.
wewe ndiye usikiaye maombi
Wewe ndiye usikiao maombi. Kweli Mwenyezi Mungu ndiye anayasikia maombi, kwa sababu yeye ndiye alituumba.
ya wanaokuomba.
Maombi ya wenyewe wanaokuomba. Twende.
Inasema mara malaika akamlingania
Naam. Malaika akamlingania Nabii Zakaria,
hali amesimama akisali chumbani,
na Zakaria alikuwa anaomba katika chumbani mwake
kwamba Mwenyezi Mungu anakupa habari njema,
Mwenyezi Mungu alimpatia Zakaria, alimjibu habari yake njema ya kutaka mtoto,
kwamba utamzaa Yahya
atamzaa Yahya, yani John Baptist. Ukisikia Yahya ni Kiarabu, Kiswahili John Baptist, Kiingereza Yohana Mbatizaji Kiswahili. Huyo ndio Yahya. Zakaria aliomba akapata mtoto Yahya. Twende. Atakaye kuwa,
atakaye kuwa mwenye kukusadikisha,
yani Yahya alikuja, yani John Baptist alikuja kusadikisha nabii atakuja baada ya John Baptist. Twende.
mtume atakayezaliwa
Mtume atakayezaliwa
atakuja kusadikisha mtume atakayezaliwa
atakuja kusadikisha. Kweli Yesu alikuja, baada ya Yesu kuzaliwa alisadikisha. Tutakuja hapo. Twende.
kwa neno litokalo kwa Mwenyezi Mungu.
Kwa neno tu, Yeye anasadikisha kwamba Yesu atazaliwa kwa neno litokalo, yaani kun fayakun, liwe likawa. Twende.
Naye ni Nabii Isa.
Naye ni Nabii Isa. Ukisikia Nabii Isa, yani mtoto wa Mariamu, yani ni Yesu.
Na Qur'ani inasema naye ni Nabii Isa, na atakuwa Bwana,
Naye na Yesu katika Qur'ani pia tunamuita ni
Bwana, atakuwa Bwana kabisa,
Bwana, na atakuwa Bwana kabisa na kweli, na mtumwa na ni nabii, kwa sababu ni nabii alipatiwa Injili,
na mtumwa na nabii anayetokana na watu wema,
naye anatokana na watu wema, kwa sababu alitoka katika familia ya kina Zakaria. Umenipata? Sasa Mwenyezi Mungu anasema, je, Zakaria ametabiri baada ya Yesu kuzaliwa, alizaliwaje? Nisomee hiyo 3:45.
Inasema, na kumbukeni
Naam. Kumbukeni,
malaika waliposema,
malaika walikuja kwa mamake Yesu wakasema nini?
ewe Mariam, Mwenyezi Mungu anakupa habari njema,
Wewe Mariamu, Mwenyezi Mungu anakupatia habari njema,
habari njema za kumzaa mtoto bila ya mme.
Ushahidi umetimia ya Yohana, kwa sababu Yohana alitabiri itatoka tu tamko tu kutoka kwa Mwenyezi Mungu kuwa na likazaa na akazaliwa kweli, bali
Bali kwa kutamkwa neno tu likawa kwake.
naam, twende. Naam, yaani nabii tayari utabiri umetimia. Tuone baada ya Yesu kuzaliwa, je, alikuja kusadikisha mtume atakayekuja? Naam,
Inasema
enda 20 nini Qur'ani, hiyo Qur'ani nisomee Qur'ani 61:6
Qur'ani 61
6.
61:6. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Naam. Tusikie kama Yesu wakati alizaliwa alitimizwa ahadi ya Yahya, alisema wakati atazaliwa na yeye atatabiri nabii atakuja.
Inasema, na wakumbushe aliposema Nabii Isa bin Maryam,
Naam. Tukumbuke aliposema Nabii Isa,
Nabii Isa bin Maryam, kwamba Wayahudi, enyi wana wa Israeli, mimi ni mtume Mwenyezi Mungu kwenu,
naam, kwamba Wayahudi, enyi wana wa Israeli, Mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenyu,
nisadikishaye yaliyokuwa kabla yangu,
yaani yenye alikuja kusadikisha, kwa sababu Injili ni ya kusadikisha yenye ilikuwa kabla ya Yesu, yenye itatokea baadaye.
yangu katika Taurati,
Yaani yenye ilikuwa katika Torati alisadikisha kweli
na kutoa habari njema
na kutoa habari njema
ya mtume atakayekuja nyuma yangu,
na mtume ambaye atakayekuja nyuma yangu baada ya Yesu,
ambaye jina lake litakuwa Ahmad,
alitaja jina lake litakuwa Ahmed ama Muhammad.
Muhammad. Na maana ya majina haya mawili yote ni moja.
Maana ya majina haya mawili, maana
Maana yake Mwenyezi Mungu, maana yake ni Mwenyezi Mungu kushukuriwa kwa maneno yake mazuri na vitendo vyake, na vitendo vyake.
naam, yaani sasa Qur'ani hakuna kitabu kinamsifu kinamjua Yesu. Kitabu cha Qur'ani Waislamu wanamtambua Yesu kabisa hata kuliko Wakristo, kwa sababu sisi Waislamu tunajua mamake Yesu, nyanyake Yesu, babu yake Yesu tunamjua kwa jina, nimetaja katika Qur'ani, lakini Biblia haijasema, haimtambui nyanyake Yesu, hawala haimtambui babu yake Yesu.
Maswali mengine hapa.
Ah, sawa.
Salamu alaikum.
Amani ya Mungu iwe juu yako.
Nimekusalimia na Kiarabu. Salamu alaikum.
Waalika.
Mbona waleka?
Waalika maana yake ni kubwa sana. Waalika maana yake pia wewe Mungu akuongoze.
Hakuna kitu kama hiyo.
Hiyo ndio unasema. Kwa sababu hujui, unajua kitu yenye hujui, afadhali uulize kwanza ndio upate kufahamisha.
Sawa, nisomee 4:94 Quran.
Haya, sawa.
Qur'ani 4:94 inasema, enyi mlioamini, mtakaposafiri katika nchi ya Mwenyezi Mungu, basi msifanye jambo ila kuwa ithibati, wala msimwambie yule anaye kutoleeni salamu ya kwamba wewe si Muislamu,
Enyi mliamini, naam, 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 naam,
mkamuua. Mnataka mfano mafao ya dunia hii, hali ya kuwa Mwenyezi Mungu kuna ghanima nyingi kabisa.
naam,
Bali hivi ndivyo mlivyokuwa zamani, Mwenyezi Mungu akakufueni hisia, mkajua Uislamu, mkasilimu. Basi chagueni sawa sawa, hakika Mwenyezi Mungu anazo habari za yote mnayoyatenda.
Naona Qur'an inasema mnaposafiri kwa njia ya Mwenyezi Mungu, unafaa ujibu mtu tu, usimjibu yeye Muislamu.
Wewe ni Muislamu?
Nilikuwa Muislamu kitambo.
Ulikuwa, lakini wewe Muislamu, nimekuuliza swali, jibu swali kulingana vile nimekuuliza.
Lakini mimi si Muislamu.
Wewe si Muislamu. Sasa ifai usalimie wenye sikiza kwanza, nisikize.
Lakini Qur'an,
Qur'ani mimi naijua.
Acha ulize swali.
Sikiza, Qur'ani imefundisha vizuri. Tena hiyo yenye umetoa kwa wale Uislamu wanamkiana hivyo. Lakini sisi tumefundisha kwa mtu ambaye si Muislamu akikuuliza kwa salamu, assalamu alaikum, unamjibu jibu yake ni wa alaikum. Maanake wa alaikum ni maanake amani, upate amani kwa Mungu. Kwa sababu unaniombea amani kwa Mungu na wewe si Muislamu, na mimi nakutakia amani pia, Mwenyezi Mungu akuongoze upate amani.
haya, sawa, nimekuelewa.
Umenielewa sasa? Uliza swali sasa.
Swali liko kwa hii ya Yesu, umesema unajua Yesu, na swali yangu iko kwa ni 1919 Suratu Maryam, nisome hiyo Qur'ani.
Ehe. Suratu Maryam 19:19 Qur'an. Mwalimu,
Mimi hakika mimi ni mjumbe wa Mola wako.
naam, Mwenyezi Mungu anasema, anapatia habari malaika akuje kwa Mariam mamake Yesu. Yaani mimi ni mjumbe. Sasa habari inafika kwa Mariam, twende.
Wa Mola wako.
Yaani ana endelea mwalimu.
Mimi ni mjumbe wa Mola wako, ili nikupe mwana mtakatifu.
Twende. Ili nikupatie mtoto. Hiyo ni ujumbe. Malaika akipatiwa ujumbe anapeleka vile Mwenyezi Mungu amempatia. Sio uanze kufix mambo yako hapo useme nani alimpatia malaika. Mwenyezi Mungu anatuma, hiyo ni ujumbe, sio mtoto. Endelea.
Inasema akasema, ninawezaje kupata mtoto?
Hakuelewa hiyo yeye. Twende. Ninawezaje kupata? Hajapata. Kama angekuwa amepatiwa angesema sasa huyu mtu unanipatia, angesema hivyo. Yeye hajaelewa aya, anataka kufix vitu. Na sisi tunajua, tulianza kusikia maswali hiyo kitambo, si leo.
Inasema akasema ninawezaje kupata mtoto ya kwamba mwanamume hajanigusa yoyote?
Aya iko sawa, twende. Hiyo Kiswahili. Simama hapo kwanza nifundishe Kiswahili hicho. Ndugu yangu hajaelewa mfasiri wa kufasiri Kiswahili. Kiswahili kikubwa sana na ni lugha fasaha kabisa, inaeleza ujumbe inafika kwa Mariamu. Mariamu akasema, nitawezaje kupata mtoto hali sijaguswa na mwanaume yoyote? Kwa maana anajua, Mariamu anajua kabisa lazima ulale na mwanaume ndio upate mtoto, kwa sababu ni sheria ya Mwenyezi Mungu. Na malaika akamwambiaje? Tuendelee.
Mariamu akasema, na mimi si mwanamke wa kuzini.
Kweli Mariamu alimwambia malaika, mimi si mwanamke wa kutembea tembea sokoni ya kuuza biashara ya haramu. Twende.
Malaika akasema, ni kama hivyo ulivyosema, lakini
Naam. Malaika akamrudia kumjibu Mariamu akasema, ni kama hivyo unavyosema.
Mola wako,
Mola wako ndiye ambaye alisema.
Mola wako amesema.
Naam. Mola wako, hadi Mwenyezi Mungu ndiye amekuletea habari hii.
Mola wako amesema, haya ni sahali kwangu,
Naam. Haya ni sahali kwangu,
na ili tumfanyie miujiza kwa wanadamu,
ili tumfanyie miujiza kwa mwanadamu,
na rehema itokayo kwetu.
Haya iko sawa, sijui ako na shida wapi.
Sheikh.
Nimeeleza vizuri.
Hii nimetoa hii Suratu Mariam imesema vizuri. Malaika akasema, mimi ni mjumbe wa Mola wako, nimetumwa ili nikupe mwana mtakatifu.
Naam. Mwana mtakatifu.
Sasa nikitumwa nikupe hii simu. Hii simu itakuwa ya nani?
Hii simu ni ya kwako, si ya kwangu.
Kwa hivyo mtoto alipewa malaika ilikuwa ametoka kwa nani?
Imetoka kwa Mungu.
Kwa hivyo Yesu ni mwana wa nani?
Si mwana wa Mungu.
Si umesema Yesu kutoka kwa Mungu?
Ah, ah.
Ai, tena wajichanganya.
Mimi nakwambia hiyo aya iko vizuri, wewe ndio hujaelewa, unataka kufix vitu yako.
Sijafix.
Sikiza.
Na Qur'ani imesema.
Mpatie kipaza sauti arudie. Ende mwalimu step by step.
Leta mic, nigaragaze kidogo.
Inasema
Wacha nikupatie mwalimu, nitengeneze hapo vyombo vinanyeshewa hapo, inaweza kuleta short. Haya.
Haya, ni vizuri tusaidiane kwa ajili ya hii mvua.
Dini yetu sisi ni Kristo. Tabia yetu ni Ukristo.
Kwa hivyo dini yenu ni Kristo.
Naam.
Dini yenu ni Kristo.
Naam.
Kristo ni mtu.
Na Kristo ni njia.
Ni mtu. Kristo si ni jina la mtu. Kristo ni jina la mtu, sawa eh?
Naam.
Jina la mtu linawezaje kuwa dini? Yaani sisi Waislamu tuseme Muhammad ni dini yetu? Haiwezekani, kwa sababu Kristo ni jina la Yesu. Wapi Kristo ni dini?
Iko hivi. Nilikuwa nimesema kwamba
Kristo ni jina la mtu.
Ngoja kidogo, kidogo, kidogo.
Sawa, eh?
Tunaweza fanya mjadala kwa sababu Kukuru Kakara inakuja baada ya debate. Mtu anajieleza vizuri, alafu baada ya hapo tuende Kukuru Kakara.
Hebu mpe huyu 3:15 Petro wa kwanza.
Petro wa kwanza. Petro wa kwanza 3:11.
3:15.
Oh, 3:15 Petro wa kwanza.
Kijana anaogopa, anataka muda. Na mimi nimempa muda, akasema Ukristo sio dini, lakini dini yao ni Kristo, na Kristo ni Yesu. Yesu ni mtu. Inawezekanaje Yesu akuwe dini yako? Ati sisi tuseme Muhammad ndio dini yetu? Haiwezekani.
Nikakuuliza wapi Ukristo ni dini yenu, ni dini ya Mungu wapi? Mimi ukiniuliza wapi Uislamu ni dini ya Mungu, mimi nitakutolea vizuri tu bila ya wasiwasi. Soma andiko
3:11.
3:15 Petro.
3:15 Petro.
Ndio.
Inasema
nini?
Muwe tayari
siku zote
kujibu kila mtu awaulizaye habari za tumaini lililo ndani yenu.
Kwa hivyo kijana, unafaa ukuwe tayari. Ukikalia hapo ukuwe tayari na ukuwe hauna wasiwasi, kwa sababu hata tukifanya debate dakika 20 nikupe tena nikupe dakika 10 bado utakaa hapo. Sawa eh? Sasa unafaa unitolee andiko wapi Ukristo dini ya Mungu. Mpe mic.
Tukianza tulisema kwamba dini ni njia, si ndio?
Kabisa.
Nimekutolea andiko Yesu ni njia ya kweli na haki Na uzima mbele ya
ndio na uzima. ndio si mbele ya Mwenyezi Mungu.
Kwa hivyo
Yesu anasema mimi ndimi njia, na uzima.
kweli
Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Naam.
Sasa hiyo njia ya Yesu inamaanisha ni barabara tumkanyange ama inamaanisha
Yesu amesema mimi ndimi njia.
Kweli.
Kwa hivyo njia ni nani?
Ni Yesu.
Kwa hivyo nikisema kwamba Kristo ni njia, nimekosea?
Imetajwa mara mbili njia pale.
Ngoja.
Imetajwa mara mbili njia.
Hebu soma andiko.
Arudie. Biblia iko kwa kichwa.
14 6 inasema
6. ndio.
Yesu akawaambia Mimi ndimi njia ukweli na uzima.
nini? na Teremka.
Mtu haji kwa Baba.
Kwanza hapo imesema mimi ndimi njia. Njia imetaja ya kwanza. Mtu haji kwa Baba
ila kwa njia ya mimi.
Sasa Kristo akisema ila kwa njia ya mimi anamaanisha nini? 12:14 Marko.
Marko 12:14.
Ndio. Usije ukasema Yesu ndio dini yako. Yesu ni mtu na alikuwa na dini yake. Yesu alikuwa na dini yake, tena alikuwa Muislamu. Yesu hakuwa Mkristo. Soma andiko
12:14.
Marko.
Inasema hata walipofika walimwambia Mwalimu, tuwajua kuwa wewe u mtu wa ukweli.
ndio nini? Watu walikuja wakaambia Yesu, twajua ya kuwa wewe mtu wa kweli,
wala hujali cheo cha mtu.
Yesu hakuwa anabagua sura za watu.
Kwa maana Hutazami sura za watu.
nini? Kwa maana Yesu hatazami sura za watu.
Lakini katika kweli,
lakini katika kweli
waifundisha njia ya Mungu.
Kwa hivyo Yesu alikuwa anafundisha njia ya nani?
Ya Mungu.
Ndio maana lazima upitie kwake ufike kwa Mungu.
Kwa Mungu.
Ndio maana anasema anaifundisha njia ya Mungu.
Ya Mungu.
Kwa hivyo akisema mimi ndimi njia, kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Ya mimi.
Kwa sababu maneno ya Yesu ndio yalikuwa anafunza watu Injili, waamini Mungu ni mmoja. Mpe maiki.
Tafadhali, andiko linasema mimi ndimi njia, Ndio?
ndio? Barikiwa.
Andiko alijasema mimi ndiye niko na njia, ama mimi ndio naonyesha njia.
Yesu anasema hivi, Alifundisha njia ya Mungu.
Kwa hivyo Yesu ni njia. Ngoja. Rudia andiko.
Mpe
Mimi ndimi njia, na usimamie hapo. Unajua hata kama ni kukurukaka ukweli utaonekana tu.
Ukweli utaonekana.
Haya, soma.
Inasema kitabu ni cha Yohana 14:6.
Eh,
Yohana 14:6 inasema
ndio. Changamka.
14:6,
Alafu naona ndugu yetu pale. Huyo, acha kuangalia nyuma wewe. Kuja ukae hapa uulize swali tu. Nimekuchagua tu. Nimekuona, njoo ukae.
Yohana 14:6 inasema naam, 6.
Mimi ndimi njia.
Yesu akajibu akamwambia, Mimi ndimi njia, na ukweli na uzima.
nini? kweli, Mpe.
Asante.
Ndio.
Kwa hivyo Yesu anasema mimi ndimi Ni hivyo.
njia. Kwa hivyo Yesu ndio dini.
Njia.
Yesu, ngoja, Yesu ndio dini.
Dini ni njia. Yesu amesema mimi ndimi njia.
Njia.
Kwa hivyo Yesu ni njia.
Ni njia.
Na tumekubaliana njia ni
Haya, umesema mimi nimekuuliza swali simple.
Yes.
As simple as drinking glass of water. Wapi Ukristo ni dini ya Mungu? Wewe umenipeleka kwa jina Kristo. Kristo ni mtu. Sawa eh? Kristo ni mtu. Haiwezekani ati Muhammad ndio dini yetu. Na nakurudia mara ya pili. Muhammad ni mtu.
Kristo ni mtu. Huwezi ukasema mimi nafuata Kristo, mimi ni Mkristo, kwa hivyo Kristo ndio dini yetu. Unafaa useme Ukristo ni dini ya Mungu kwa andiko. Hebu mpe nikuonyeshe.
Ngoja, nakupa dakika moja.
Mpe huu nikuonyeshe. Mpe maiki. Namna hiyo. Qur'ani 3:19.
Qur'ani
Ama usome 5:3 Qur'ani.
5:3 Qur'ani.
Ndio.
Suratul Maida 5:3.
5:3.
Nishafika huko mwalimu.
Hapo pameandikwa leo. Sijui kama utapaona kwa haraka. Leo nimekukamilishieni aliyakimaltu dinakum.
5:3.
5:3.
Inasema Leo nimekukamilishieni dini yenu.
hapa. Mungu anasema leo nimekukamilishieni dini yenu
na nini? Na kukutimizeni neema yangu.
Mungu ametutimizieni neema yake na nimekupendeleeni
na nimekupendeni na nimekupendeleeni Uislamu.
nini? Mungu anasema na nimekupendeleeni Uislamu.
Uislamu uwe dini yenu.
Mungu anasema Uislamu uwe dini Mpe maiki.
yetu.
Mimi nataka andiko kama hiyo. Wapi Ukristo ni dini ya Mungu?
Mimi nimekutolea andiko kwamba sisi tunafuata njia ambayo njia tunayoifuata ni Kristo. Kwa hivyo kulingana na wewe aliyekufunza kwamba Ukristo ni dini, labda utufundishe, kwa sababu
ndio barikiwa sana. Kwa hivyo Ukristo sio dini.
Ukristo sio dini.
Barikiwa sana. Waislamu takbir.
Allahu Akbar.
Ukristo sio dini. Barikiwa sana.
Ukristo ni tabia ya wanaofuata Kristo.
Hebu
Ni kama ngoja.
Hebu tuambie kitu moja unafanya unafuata Kristo. Kitu moja tu.
Kitu moja.
Moja tu hivi unafuata Kristo.
Ninamfuata Kristo kwa sababu Kristo yeye ni uzima. Nikimfuata nitapata uzima wa milele.
Huwezi ukamfuata bila matendo. Kitu moja unafanya kitendo na ambacho Yesu alifanya unafanya saa hii. Uonyeshe kimoja.
Kitendo ambacho Yesu alifanya, ambacho anafanya.
Yakobo 2:26 inasema hivi, imani pasina matendo imekufa. Sasa wewe unasema unamfuata Kristo, kitu gani kimoja unafanya tuamini unamfuata Kristo?
4:16 Luka.
4:16. Barikiwa sana.
Luka 4:16.
Barikiwa sana. Soma andiko.
Na wacha nifike 4:16.
4:16.
Kitabu kizuri hiki.
Alafu watu wakuwa na imani kama kijana. Kijana haogopi.
Akaenda Nazareti.
Barikiwa.
Akaenda Nazareti hapo alipolelewa. Na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Ndio.
Akasimama ili asome.
Mpe.
Nafanya hivyo.
Unafanya hivyo?
Naam.
Haya, unafanya hivyo. Unafanya aje?
Ninaenda kanisa vile Kristo aliingia na akaswali.
Hapo imesema kanisa ama sinagogi?
Ni sinagogi.
Kwa hivyo sio
Sio okay.
Kwa hivyo sio Twende vizuri.
Ngoja. Tuelewane. Imesema sinagogi.
Sio kanisa.
Mimi nikasema kani. Kwa hivyo hapa imetaja sinagogi.
Sinagogi.
Ni sawa.
Mpe. Sinagogi unajua ni nini?
Sinagogi? Haya, asome.
Sinagogi unajua, sema unajua kama hujui.
Nataka asome. Nataka najua penye unaenda. Akisoma hiyo shimo nitakutoa tu.
Aha, mpe asome.
Soma, soma.
Mwalimu nisaidie kusoma hii.
Mpe asome.
Soma.
Inasema sinagogi.
Ni?
Sinagogi msikiti wa Wayahudi.
Mpe. Kwa hivyo Yesu alikuwa anaingia wapi?
Sinagogi.
Na wewe unaingia wapi?
na Msikiti. Ngoja.
Ngoja. Wewe unaingia wapi?
Amesoma ni sawa.
Hebu
mimi natoa kwa vitabu zenu. Ngoja kidogo.
Kabla tujaendelea. Yesu alikuwa anaingia wapi?
Yesu alikuwa anaingia sinagogi.
Kulingana na Biblia alikuwa anaingia sinagogi.
Sinagogi.
Na wewe unaingia wapi?
Mimi naingia kanisa.
Kwa hivyo unampinga nani?
Hapana. Sinagogi sio msikiti. Na natoa kwa vitabu zenu.
Watu wanakuona.
Ni sawa.
Walioandika Biblia waliongozwa na roho wa nani?
Amesoma kwa Biblia?
Ndio.
Wapi?
Mpe.
Kitabu gani?
Mpe. Luka 4:16.
Luka 4:16. Inasema akaenda Nazareti alipolelewa.
Wewe soma vizuri. Akaenda Nazareti hapo alipolelewa.
Na katika siku ya Sabato akaingia sinagogi
Na siku ya Sabato akaingia sinagogi, sio kanisa.
kama ilivyokuwa desturi yake.
Desturi ya Yesu ilikuwa kuingia katika sinagogi. Mpe maiki.
Mimi umesema kwamba sinagogi ni msikiti.
Ndio.
Ukasema umesoma kwa Biblia.
Wale walio
Sasa mimi nimeuliza hivi swali simple. Nitolee kwa Biblia sinagogi ni msikiti, andiko kwenye aya.
Mpe asome nyuma ya Biblia. Walioandika Biblia waliongozwa na Roho wa Mungu.
Kwenye aya.
Si mpe asome.
Soma.
Maana sinagogi
Maneno magumu, maana ya sinagogi.
msikiti wa Wayahudi.
Wa ni mimi nimesema ama ni Biblia?
Wakristo, hiyo ni kitabu gani? Hiyo sio aya. Mimi nimekuuliza swali. Umesema kwamba sinagogi ni msikiti.
Kwa hivyo
Sasa itolewe kwa Biblia kwa aya, sio maelezo ya hapa nyuma.
barikiwa. Ndio. Kwa hivyo unakataa maelezo.
Hapa nyuma
Kwa hivyo unakataa maelezo.
haya maelezo haya ya hapa nyuma sio maandiko,
Si ya kweli. Si ya kweli. Ndio nakuuliza, sio ya kweli.
sio ya kweli. Kwa sababu gani?
Mpe.
Ngoja ngoja nimalize, ngoja.
Mpe. Umesema sio ya kweli. Mpe maiki nikuonyeshe. Angalia jina Masihi hapo, tuone kama si ya kweli.
Masihi.
Hapo hapo maelezo. Akatae na hiyo sasa.
Inasema Masihi aliyetiwa mafuta,
Jina Masihi. Kwanza Masihi aliyetiwa mafuta, aliyewekwa wakfu kwa kutiwa mafuta.
aliyewekwa wakfu kwa kutiwa mafuta.
Mpe. Ni ukweli ama ni uongo?
Ni kweli.
Barikiwa sana. Kwa hivyo ikisema sinagogi ni msikiti, ni ukweli.
Sasa ndugu yangu, ngoja. Unajua hii njia unayoitumia sio kwamba ni geni, ninaijua. Unafaa unapeana muda kama kweli unaamini ni ukweli unachokiamini na unachokifundisha. Unaona, mada iwekwe hapa peupe.
Kwa hivyo umeogopa.
Ngoja sasa, nimeogopa nikiitisha mada, nimeogopa nini?
Umeogopa. Kwa sababu nimeona Yesu anaenda sinagogi, wewe unaenda kanisani.
Sasa mada iwekwe
Sasa unataka nikupe dakika 20 ukuje useme maneno yako kisha ukimbie. Hapa hakuna kukimbia.
siku
Hapa ni kukuru kakara.
ni
Yesu anaenda sinagogi, wewe kanisani. Unamfuata nani kanisani?
sasa vile umesema iwe hivyo, si ndio?
Ndio.
Kila mtu apewe dakika zake, mada iwekwe hapa peupe.
Haya.
Kama ni mada kwa juu ya dini sawa, kama ni mada ya miungu ambayo umesema sawa, mada yoyote mtakayochagua.
Hiyo tutapanga. Hebu uliza swali lako. Hiyo tutapanga. Tuelewane. Hebu uliza swali lako.
Haya, swali langu ni
Ndio.
mwalimu aliyetangulia, wewe hujafunza sana.
Ndio. Mimi nimeingia sana.
Mwalimu aliyetangulia alisema kwamba tumfuate Mungu mmoja, akasema vitu kama hizo.
Ndio.
18:65 Qurani.
18:65 Qur'ani. Aha.
18
65. Yaani hawa wanasoma Qur'ani usiku hawa.
Na wahifadhi
Na
18:61.
soma.
Oh, 18:65 Suratul Qaf 65 inasema, basi wakamkuta mja katika waja wetu sisi Mwenyezi Mungu.
Ndio. Ndio. Nani? Ndio.
Achia hapo. Hapo ndio swali yangu. Imesema sisi Mwenyezi Mungu.
na
Kwa hivyo hawa sisi ambao ni Mwenyezi Mungu ni kina nani?
Aha, barikiwa sana. Yaani hawa sisi ni kina nani? Kwanza hapo Mungu anajitukuza. Akisema sisi ama nasi, anajitukuza yeye mwenyewe. Mwanzo 26 yake ya kwanza. Mwanzo 1:26.
Mwanzo 1:26.
Ni sifa Mungu anajitukuza yeye mwenyewe. Ukisikia nasi, Mungu anajitukuza yeye mwenyewe.
Mungu akasema, na tumfanye mfano, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu,
Nini? Nini? Na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu.
wakatawala samaki,
Alafu utasoma hapa, wakatawale samaki.
wakatawala samaki.
Ndio.
Na akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu.
Mungu akasema na tumfanye mtu. Hapa inatumia wingi, na tufanye, na tufanye, sio moja, na tufanye mtu kwa mfano wetu. Soma 27.
27 inasema Mungu akaumba, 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 na tufanye wingi.
Nini? Wakaumba ama akaumba? Akaumba ama wakaumba? Kwa hivyo Mungu akaumba. 26 inasema na inamaanisha Ikienda 27 inasema na akaumba.
Nini maana ya hii yote Mungu anatumia? Soma hiyo sasa.
Mchuzi. Inasema kwa sababu gani Mungu anatumia wingi akisema tufanye badala ya kusema nifanye?
Kwa nini Mungu anatumia wingi badala nifanye badala tufanye? Teremka.
Inasema Je, yupo Mungu mmoja tu?
nini? Mungu ni mmoja, sio wawili. Teremka.
Kuna maana mbili.
Kuna maana mbili Za kueleza neno hilo.
za kueleza neno hilo. Wataalamu
wengine ndio nini?
hueleza neno hilo kwamba Huenda Mungu alifanya shauri na malaika,
Huenda Mungu alifanya shauri na malaika
ambao ni wafuasi wake mbinguni.
Ambao ni wafuasi wa Mwenyezi Mungu mbinguni.
Maelezo ya namna ya pili.
Sikiliza kijana, maelezo ya namna ya pili nini?
yanasema Kwamba usemi huo wa wingi ni usemi wa fumbo.
usemi Kwa hivyo huo usemi Mungu akisema tufanye ni usemi wa Teremka.
fumbo. Watataka kuonyesha Utukufu.
nini? Kwanza inataka kuonyesha utukufu. Ukisikia Qur'an inasema sisi ama nasi, inaonyesha utukufu wa Mungu,
ukubwa cheo utajiri utajiri wake wake Mungu.
wa Mungu, cha Mungu, wa Mungu, ndio Teremka.
Kwa Kiebrania,
yani kwa Kiebrania Elohim
Elohim, ndilo jina la Mwenyezi Mungu.
Teremka.
Ndilo jina la kawaida la Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Neno hilo pia jina la wingi,
Elohim hilo jina Elohim mahali la wingi,
mahali pa El ambalo ni jina la umoja,
ndio ni jina la umoja.
Desturi ya kusema sisi badala ya mimi.
Ukisimamia hapo, desturi ya kusema sisi badala ya mimi. Kwa hivyo ukisikia sisi, Mungu anatumia wingi akijitukuza yeye mwenyewe. Ni usemi wa fumbo.
Asante. Nilikuuliza swali kwa kitabu cha Qurani, si ndio?